Ndiyo Maria, karibu.
Kutokea Tanga.
Ndiyo.
Mungu wa madhabahu hii amenitendea mambo makuu sana.
Mungu amekutendea mambo makuu sana.
Ndiyo.
Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea, nilikuwa na tatizo la kupata mtoto, mtoto amenipa, alafu nimejenga kwa njia
Umeteseka kutokupata mtoto kwa muda gani?
Kwa miaka 10.
Kwa muda wa miaka 10 ulikuwa upati mtoto.
Nilikuwa nimepata, lakini wa pili nilivyofikisha mtoto wangu wa pili, ndio hapa nikapata changamoto ya kupata mtoto tena. Kwa sababu
Kwa mtoto wako wa kwanza amepishana kwa muda wa miaka 10.
Mtoto wa kwanza ana miaka 20.
Ana miaka 20.
Wa pili ana miaka 15.
Ndiyo.
Ndio hapo uzazi ulikuwa unanisumbua, nikibeba mimba inaharibika.
Ndiyo.
Kuna siku nilivyoangalia TV, nikakuta hii channel ya Arise and Shine.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikakuta watu wanakombolewa ambao hawana watoto wanapata watoto.
Ndiyo.
Nikamwambia mume wangu, mimi nataka niende Dar es Salaam, hata kama sijui, lakini si kuna ndugu zako watanipeleka.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaja Dar, nilikuwa sipajui, lakini nikapanda tu gari.
Nini kikatokea baada ya wewe kufika mahali hapa?
Mungu amenitendea. Nilipofika mahali hapa nikaandika maombi 12.
Ndiyo.
Nikaandika nipate mtoto.
Ndiyo.
Nikapata.
Tayari mtoto ulishapata.
Tayari mtoto naye, mtoto sasa hivi ana miaka 3.
Hukutuletea hata picha.
Ni naye na baba yake kule.
Ah, mtoto yuko hapa.
Ndiyo.
Basi mwite baba yake aweze kumleta.
Mume wangu Steven, hapo ulipo, naomba umlete mtoto.
Pale kwa yule ambaye yuko na mtoto. Ni mume wako ndio niko na mtoto?
Ndiyo.
Basi mwambie my darling, mlete mtoto wangu.
Mume wangu, naomba mlete mtoto wangu.
Mwambie my dear.
My dear.
Pale ulipo basi unaweza, ndio yule anakuja pale. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ah, mtoto wa baraka kabisa. Binti mzuri kabisa wa baraka. Kwa baada ya miaka 10 ndio tukampata binti huyu.
Ndiyo. Na tena tukanunua viwanja viwili, tulikuwa hatuna hata eneo la aina yoyote.
Mlikuwa hamna eneo la aina yoyote.
Tumenunua viwanja, tumejenga nyumba ya rumu 6 kwa miezi 4 tu hiyo nyumba tukahamia.
Subiri kwanza. Sogea tu hapo. Na binti wa baraka kabisa amechangamka huyu. Ehe. Ndiyo.
Mtoto wangu ndio huyu hapa na huyu hapa.
Mtoto Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Piga makofi kwa Jehova. Baba umefurahi?
Na mume wangu huyu hapa.
Baba umefurahi?
Nimefurahi sana.
Unawaambiaje ambao wanatuangalia wakati huu?
Na?
Unawaambiaje ambao wanatuangalia nao wanateseka kupata mtoto?
Yaani waamini watapata mtoto.
Waamini watapata. Haleluya. Mpigie tena Bwana Yesu makofi. Ndiyo mama, shuhuda nyingine?
Shuhuda nyingine, tumejenga nyumba kwa miezi 4 tu tumehamia.
Mmejenga nyumba kwa miezi 4 tu.
Nyumba ina rumu 6.
Room 6. Ndio nyumba yenyewe ile pale tunaiona. Nyumba ya kisasa kabisa. Hapo nyuma mlikuwa hamuwezi kujenga kabisa.
Na viwanja viwili.
Nasema hapo nyuma ilikuwa ni ngumu kujenga.
Tulikuwa hatuna mpango wa kujenga, lakini nilivyokuja tu huku Kawe nikaandika maombi 12, nikachukua maji na mafuta. Mume wangu akienda kazini kila siku namwekea kwenye maji ya kuoga.
Ndiyo. Kwa Mungu amewafungua tayari mmejenga.
Mungu ametufungua.
Leo akasema nataka nikupeleke tukomaibishe shetani.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Mungu kama unaelewa kile anatenda. Ndiyo mama.
Sasa hivi nataka watumishi watuombee tukue kiuchumi, na nyumba yetu bado hatujamaliza chini ikaweze kumalizika, na watoto wetu hao wakubwa pia, mmoja anaenda chuo mwezi wa 10. Naomba Mungu ambariki aweze kumaliza vizuri.
Tayari ameshabarikiwa maadamu umeamini, na muda si mrefu mtumishi wa Mungu atakuwepo mahali hapa. Yote unayoyahitaji utayapokea. Karibu mtafsiri.
Amen. Madam Mariam Saidi, she's here to glorify God to what God have done to her family. She said that she comes from Tanga, and she told us that she had been seeking for the fruit of the womb for about 15 years, because her firstborn is 20 years and her secondborn is 15 years. And since then, she was trying to get pregnant, but she couldn't. She desired to have babies, but she couldn't. But one day she heard about Arise and Shine, and she decided to come. And it was her first time to come to Dar es Salaam. She came all the way from Tanga to Dar es Salaam. She wrote her 12 prayers, and one of her prayers was to have a baby. And lo and behold, God answered her prayers, and now she has a baby. She's 3 years old. As you can see, the baby with her father. But also, she said that they were unable, they have never thought of building the house, and it was not in their plan. But after believing and connecting themselves to Arise and Shine altar, lo and behold, they were able to buy 2 plots of the land, and also they were able to build the house of 6 rooms for 4 months. And now they've already shifted to their house. Glory be to God.
Haleluya, mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Mungu awabariki mama. Karibu.
Arise.
And shine.
Siogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Leticia Deusi kutoka Singida.
Ndiyo Leticia, karibu.
Nakuja kumshukuru Mungu alichonitendea.
Ndiyo, Mungu amekutendea nini?
Jambo la kwanza alinitendea, niliandika maombi ninunue uwanja, nikanunua.
Uliandika ununue uwanja, tayari umeshanunua.
Kanunua, nikajenga nyumba ikaisha, wakaingia na wapangaji.
Yaani umeshanunua kiwanja, umejenga nyumba na wapangaji wameshaingia tayari.
Baada ya kuanza kuitumia wapangaji nyumba, mwingine alikuwa anauza petroli.
Ndiyo.
Akawa anapikia pale pale, nyumba ikaungua, naye akafarikia humo humo.
Ndiyo.
Sijawahi kuishuhudia, kuitolea ushuhuda.
Ndiyo.
Ushuhuda wa pili, nikaandika maombi nifungue biashara kiurahisi.
Ndiyo.
Nikafungua mwezi wa 4, sasa hivi nina duka langu.
Kwa tayari umefungua pia biashara.
Na wafanyakazi
Duka lenyewe ndo lile pale.
Ndiyo.
Haleluya, mpige Bwana Yesu makofi. Ndiyo.
Ushuhuda mwingine nilikuwa nataka nipate mme sahihi.
Ndiyo.
Nimeshapata, nataka mtumishi aniombee tukazae.
Tayari umeshapata?
Ndiyo.
Na mmefunga ndoa tayari?
Bado.
Basi omba mtumishi akuombee mfunge ndoa kwanza.
Amen.
Haleluya, tumshangilie Yesu kwa makofi. Karibu tafsiri.
Amen. Madam Leticia Deus from Singida, she is glorifying God to what God have done to her. She said that she wrote the prayers to build the house, and lo and behold, she was able to build the house, and she has people who have rented the house. But also, they got the problem, and the house was burned. But lo and behold, she also again wrote the prayers that she needed a business. And lo and behold, this year on April, she was able to open a business, as you saw it on TV. But again, she said that she wanted the right husband. Lo and behold, God have given her, and she has a fiancé right now. Glory be to God.
Haleluya, mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.
Karibu dada.
Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Asia Waziri, natokea Moshi.
Ndiyo Asia, karibu.
Nimekuja kumwaibisha shetani.
Ndiyo.
Mimi na mtoto wangu wa kike alipotea kwa miaka 2.
Mtoto wako alipotea kwa miaka 2.
Ndiyo.
Ndiyo.
Baada ya kuja hapa nikaandika maombi 12.
Ndiyo.
Nikarudi Moshi. Nilivyorudi Moshi saa 8 za usiku nilikuwa nafuatilia Komboa Familia.
Ndiyo.
Nikasikia mtu anagonga.
Ndiyo.
Kufungua mlango nikakuta ni yeye.
Ukakuta ni yeye.
Ndiyo.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya juu kabisa. Ndiyo.
Mtoto wangu alivyorudi nikafunguliwa kiuchumi, nikapata shamba eka 2 kirahisi na pikipiki.
Kwa baada ya mtoto wako tu kurudi, pia na uchumi ukafunguka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukapata shamba kirahisi Na pikipiki.
na pikipiki. Ndiyo.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ndiyo. Kuhusu binti yako kuolewa?
Na amepata bwana, ameolewa, sasa hivi ni mjamzito.
Tayari binti yako pia amepata mume na ameolewa.
Ndiyo.
Haleluya, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Karibu tafsiri.
Amen. Madam Asia, she's here to glorify God and testify the goodness of the Lord on what God have done to her. She said that her daughter disappeared for quite some time, and when the daughter came back, lo and behold, she was delivered economically. She was able to buy 2 hectares of a farm and also a motorcycle. But again, the daughter who disappeared for all those years, she got a husband, she's married, and now she's pregnant. Glory be to God.
Umetendewa kwamba leo ni siku yako. Mwambie jirani yako, leo ni siku yangu. Mwambie na mwingine, leo ni siku yangu. Na mimi ninaamini ninapokea leo. Basi inua mikono yako, paza sauti yako ya shukrani. Mwambie tu Baba asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo wewe Mungu umefanya. Mwambie Baba asante kwa ajili ya neema juu ya shuhuda hizi. Paza sauti yako ya shukurani. Mtukuze Mungu kwa ajili ya shuhuda hizi. Mwambie tu Jehova, ninakurudishia sifa. Mwambie tu Mungu wangu, ninakutukuza. Mwambie tu Mungu mfalme, ninalitukuza jina lako. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Inua tu mikono yako kwenda kumwabudu Mungu wakati huu.
Asante, ewe Mungu wangu, asante, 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 ewe Mungu wangu. Nasema niwasikie kanisa zima wakiimba sauti ya ushindi zaidi. Oh, nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
Mwambie tena Bwana, nasema Mungu anatamani kusikia sauti yako kiimba ushindi zaidi. Oh, nasema ewe Mungu. Unaweza kuongeza sauti yako zaidi ya ushindi. Nasema, nasema, oh, nasema ewe Mungu, oh, nasema, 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 karabababo sherebebebe. Bwana wewe ni Alfa, wewe ni Sharabababababa. Wewe ni wewe Mungu, wewe Mungu, wewe ni wewe ni sharabababababa. Wewe ni wewe ni wewe ni sharabababosh. Bwana nasema, nasema, Bwana nasema, wewe Mungu ribo sharabababababa, umefanya mengi maishani mwangu, ninasema asante. Pokea shukrani zangu Bwana, wewe wewe ni wewe ni wewe ni ndiyo Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni rikashara baba baba, wewe ni Bwana, wewe ni wewe ni ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, Bwana wewe ni shatora baba baba, wewe ni Bwana wangu, wewe ni wewe ni wewe ni Bwana anasema, Bwana asante, asante ewe Mungu, asante, asante, asante ewe Mungu.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Amen. Mungu atubariki. Nasema Mungu atubariki sana. Wakati huu basi, hata kabla tujamruhusu mtumishi wa Mungu kutuhudumia, kila mmoja shika sadaka yako nzuri ya ibada, acha tumtolee Mungu sadaka. Sadaka ni ibada, na tunapotoa tunaabudu. Amen. Shika sadaka yako nzuri, na naomba watu wa vyombo tuende kila mahali kwa uzuri kabisa. Palapanda Italia, wafuata fufuka kumlaki Bwana Yesu, tutamwona mawinguni. Palapanda Italia, wafuata fufuka tumlaki Bwana Yesu, tutamwona mawinguni, tutamwona Bwana Yesu uso kwao. Inua tu, kama tayari umeshafika mtu wa chombo, inua chombo chako juu ili tusiwape shida watu wa Mungu kwenda mahali mbali. Yes, inua sadaka yako sasa. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya wakati huu. Tumeinua sadaka zetu mbele zako. Tunachohitaji ni baraka. Mbariki kila mmoja, bariki familia yake, bariki kazi ya mikono yake.
Katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Kimbia mahali kilipo chombo, weka sadaka yako hapo na Mungu akubariki.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambao unafuatilia ibada hii ikiwa ni kongamano kubwa kabisa la wafanyakazi wa ndani pamoja na wafanyakazi wa kwenye biashara. Na majira haya ni muda wa kumtolea Mungu sadaka yako ya ibada ama dhabihu yako ya ibada. Kwa hiyo ambaye unatazama kupitia televisheni yako, mitandao yetu ya kijamii pamoja na Zoom Live, basi ni matumaini yangu nambari kwa ajili ya kutuma sadaka unaiona hapo mubashara kabisa. Lakini wewe ambaye unasikiliza kupitia redio zetu zote nchini Tanzania, unafuatilia kupitia redio zetu zote nchini Tanzania, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa, nambari ni 0754 320084. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0718 320084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Airtel, ziko nambari mbili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na nambari ya kwanza kwa mtandao wa Airtel kupitia Airtel Money ni 0686 593060. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini nambari ya pili kwa wewe mtumiaji wa Airtel kupitia Airtel Money ni 0784 390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Halotel kupitia Halopesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0627 681786. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 51977040. Hakikisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 18899216. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 23041086. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Lakini hizo nambari ni kwa wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko nchini Kenya, uko nchini Msumbiji, uko nchini Burundi, uko nchini Uganda, uko nchini Kongo, uko nchini Zimbabwe na unatazama kongamano hili mubashara kabisa kutokea hapa katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers. Labda iwe unatazama kupitia televisheni yako, mitandao yetu ya kijamii pamoja na Zoom Live, basi nikwambie nambari hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako ndizo nambari ambazo unatakiwa utume sadaka yako ya ibada ama dhabihu yako ya ibada. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza kutokea nchini Kenya, unasikiliza kupitia Aviation FM ama redio yetu ambayo iko jijini Nairobi 91.3, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ziko nambari mbili na ni kupitia ule mtandao wa Safaricom, na nambari ya kwanza ni alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini iko nambari ya pili na yenyewe ni kupitia Safaricom kwa ambayo uko nchini Kenya, na nambari hiyo ni alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini ambaye uko nchini Msumbiji, hakikisha natuma kupitia mtandao wa Emola, Burundi mtandao wa Econet na jina ni Arise and Shine. Basi majira haya turejee moja kwa moja madhabahuni tukapate kusikiliza shuhuda ama matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu anatenda kwa watu wake. Shalom shalom.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema leo ni siku yangu ya kupona.
Leo ni siku yangu ya kupokea. Uko tayari? Pigie Yesu Kristo makofi.
Karibu tuendelee.
Saida.
Karibu tusalimie mama.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Esther Saida Mahona, nimetokea Singida.
Ndiyo, karibu.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa miguu.
Ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa wa miguu?
Ndiyo.
Ugonjwa wa miguu umekusumbua kwa muda gani?
Kutoka mwaka 96.
Toka 96 mpaka sasa.
Eh.
Ndiyo.
Lakini niliposikia hapa, alisikia mwanangu alikuwa anaumwa sana.
Ndiyo.
Kumbe mwenyewe baba yake alikuwa anajua hapa.
Ndiyo.
Alipokuja baba yake akamwekea maji na mafuta.
Ndiyo.
Akapona.
Akapona.
Ndiyo.
Ni wewe ulikuwa una tatizo la miguu au ni mtoto wako?
Amna, wa kwangu na mimi nilikuwa naumwa.
Na wewe ulikuwa unaumwa?
Eh.
Na mtoto wako alikuwa anaumwa pia?
Eh.
Kwa hiyo maji na mafuta ya upako alitumia mtoto wako.
Akapona.
Akapona.
Ndiyo.
Nini kikatokea baada ya mtoto wako kupona?
Akanileta mwanangu kwenye mkesha.
Baada ya yeye kupona akakuleta wewe kwenye mkesha.
Ndiyo.
Nini kimetokea mama?
Kwa sasa nimepona.
Kwa baada ya wewe kuja kwenye mkesha na wewe tayari umepona.
Nimepona nikaendelea kwenye TV.
Unaangalia kwenye TV.
Ndiyo.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ndiyo.
Hata kiuchumi ilikuwa nimeshuka.
Pia kiuchumi ulikuwa umeshuka.
Ndiyo, hata na ngozi iliharibika kwa ajili ya miguu. Hii ni sura ya Mungu.
Kwa mwanzoni haukuwa hivyo. Nasema mwanzoni haukuwa hivyo kama unavyoonekana sasa hivi.
Sasa hivi nimepona. Nimepona kabisa sasa hivi.
Yaani mwanzoni ngozi yako ilikuwaje?
Ilikuwa mbaya. Nilipoanzia hapa madhabahu hii imenitendea uponyaji.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na vipi kwenye swala la uchumi mama? Umesema uchumi wako ulikuwa chini pia.
Ilikuwa hamna kabisa, ilikuwa njaa. Kwa sasa hivi mwaka huu nimepata magunia 30.
Mwaka huu umepata 30.
Ndio.
Hapo mwanzoni ulikuwa unapata mangapi?
10, hata 10 huwezi kufikisha.
Nini ulifanya mpaka ukapata magunia 30?
Mwaka huu.
Mwaka huu ulifanya nini kwenye shamba lako mpaka umepata magunia 30?
Nimewekea maji na udongo.
Ulipeleka maji ya upako na udongo.
Ndio.
Ukapata magunia 30.
Ndio.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kaimu tafsiri.
Amen. Madam Esther, she's here to glorify God to what God have done to her.
Yes.
Ndio.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mungu awabariki sana. Hizi shuhuda tutaziweka pending kidogo. Tayari kwa taarifa, mtumishi wa Bwana yuko hapa anataka tuhudumie. Amen. Basi Mungu awabariki, tutawapatia tena nafasi. Naomba kila mmoja simama pale ulipo wakati tunasikiliza wimbo huu wa kuabudu kwa ufupi. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Simama tu kila mmoja, inua tu mikono yako juu.
Maserafi, kerubi
Wanaimba.
Wanaimba.
Mikono yako juu.
Haleluya,
Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya, Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Oh, maserafi.
Maserafi, makerubi Wanaimba haleluya,
Wanaimba. Haleluya.
Haleluya, Haleluya, Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Oh, maserafi.
Maserafi, makerubi
Oh, wanaimba.
Wanaimba haleluya,
Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Haleluya, Haleluya, Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Oh, maserafi.
Inua tu mikono yako juu. Yes. Inua tu mikono yako juu. Tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana, huu ndio wakati tuliokuwa tunaungoja. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako. Paza sauti yako kila mmoja pale ulipo, mwambie Mungu asante, tunakutukuza, tunakubariki. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Shukuru Mungu kila mmoja, toa sauti yako ya shukrani. Yakaramamanarebabu shiribibi siribikono namo shiribika yakarabababu shiribikorebabu.
Haleluya. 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 Ah, maserafi.
Maserafi, makerubi
Wanaimba. Ndio Bwana, ndio Bwana. Oh, haleluya. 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 Ndio Bwana. Oh, haleluya. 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 Oh, maserafi.
Inua mikono juu,
Please,
kila mmoja mshukuru Mungu.
Everyone give thanks to God.
Toa sauti ya shukurani.
Raise a voice of thanksgiving.
Tamka, tamka maneno ya shukurani.
Siribikarabu Ukarababu shakaramamandare siribikarebabu
Speak words of thanksgiving.
Tamka maneno ya shukurani.
Tamka Sikaribibikoribabu shandaraba yakatarabababusaka.
Tamka maneno ya shukurani.
Baba, tunakushukuru, tuna kila sababu ya kusema asante. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu yako, asante kwa mkono wako, asante kwa damu yako ya thamani msalabani.
Inua mikono miwili juu.
Yes.
Raise both of your hands, please.
Kila mmoja ukiwa umeinua mikono juu,
Everyone, while lifting your hands,
kama ni baba au mama mwenye nyumba,
if you are the father of the house or the mother of the house,
utamshukuru Mungu kwa ajili ya wafanyakazi wako wote.
You will thank God for all your servants.
Utamshukuru Mungu kwa ajili yao.
You will give thanks to God for them.
Kama hivyo, Mungu asante kwa ajili ya kongamano hili.
Like God, thank you for this conference.
Na wewe kama ni mfanyakazi, mshukuru Mungu kwa ajili ya mwenye nyumba wako,
And if you are a servant, and thank God for your owner of the house, your boss.
bosi wako. Utamshukuru Mungu na kisha
You give thanks to God, and then
Tutamaliza katika habari hii ya shukurani.
We'll finish concerning Thanksgiving.
Inua mikono juu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Raise your hands and say thank you, Jesus.
Asante Mungu wetu mkuu
Thank you, our great God,
Asante Mungu wetu mkuu
kwa ajili ya neema yako kuu
kwa ajili ya neema yako kuu
for your great grace
na fadhili zako za ajabu.
na fadhili zako za ajabu.
and your amazing grace.
Asante kwa ajili ya maisha yetu.
Thank you for our lives.
Asante kwa ajili ya maisha yetu.
Asante kwa ajili ya nyumba zetu.
Thank you for our houses.
Asante kwa ajili ya nyumba zetu.
Asante kwa ajili ya kila mfanyakazi.
Thank you for every servant.
Asante kwa ajili ya kila mfanyakazi.
Asante kwa ajili ya ofisi zetu.
Thank you for our
Asante kwa ajili ya ofisi zetu.
Asante kwa ajili ya wafanyakazi wote.
offices. Thank you for all the servants.
Asante kwa ajili ya wafanyakazi wote.
Pokea shukurani na sifa.
Pokea shukrani na sifa.
Receive thanksgiving and praise.
Paza sauti, mshukuru Mungu.
Baba, tunakushukuru, tuna kila sababu ya kusema asante
Raise your voice and give thanks to God.
Toa sauti.
kwa neema yako na kibali chako.
Raise your voice.
Asante kwa nguvu yako, asante kwa mkono wako,
Toa sauti.
Asante Mfalme, asante Jehova.
asante kwa damu yako ya thamani. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya uwepo wako na uaminifu wako.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mfanyakazi kwenye majumba yetu.
Mungu unayedumu katika vizazi vyote, peke yako Mungu unatosha, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa.
Asante Mungu kwa ajili ya mabosi wote, kwenye wafanyakazi wote wa majumbani, mabosi, wafanyakazi wa ofisini, kwenye maduka na maeneo mbalimbali.
Mkombozi wetu, ngao yetu, tunakushukuru Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu yako, asante kwa mkono wako.
Bwana, tunakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya hili kongamano. Asante Mfalme wa amani kwa
Tunalibariki na kuliheshimu jina lako.
Toa sauti.
ajili ya ibada hii Mfalme.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Sifa na utukufu ni zako, tunalitukuza na kuliinua jina lako.
Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa.
Asante Bwana kwa uaminifu wako.
O mkombozi wetu na ngao yetu ya uzima, mwamba wa pekee, ngao ya ushindi, mwokozi wetu na msaada wetu, Bwana wetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako.
Asante Mungu kwa baraka zako. Asante Mfalme wa amani kwa matendo yako makuu. Jina lako lihimidiwe Mfalme, jina lako litukuzwe Jehova, jina lako lihimidiwe Mfalme.
Roboseka yapatikare moshile mikonenamaze mambo sirekana reba bosheli bekoto rebo shanda reba bosiri bekoreba shakata reba bosikanamo.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwenye mamlaka. Uweza ni wako na nguvu ni zako, baraka ni zako, kibali ni chako. Asante Mfalme wa Wafalme, asante Bwana kwa ajili ya kila eneo ambalo Mungu umetupa wafanyakazi, umetupa watu wa kufanya kazi pamoja nasi kwenye majumba yetu, kwenye ofisi zetu, kwenye kampuni zetu, kwenye maduka yetu, kwenye maeneo yetu mbalimbali.
Sante kwa ajili ya kila mfanyakazi, sante kwa ajili ya kila mwajiri, sante kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa mbele ya madhabahu yako. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unastahili Mwokozi, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa.
Jehova, jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako litukuzwe Mfalme, jina lako lihimidiwe Mfalme.
Mkombozi wetu na ngao yetu ya uzima, tegemeo letu na msaada wetu.
Peke yako unastahili sifa.
Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye
Tunakushukuru Mfalme,
Inua mikono juu.
mamlaka, Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye kustahili kuinuliwa na kutukuzwa.
asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa pendo lako Mfalme.
Asante kwa
Opatikarishi bushize.
Jina lako lihimidiwe Mfalme.
nashanga nare Yesu, asante. Ashangazwa nare Yesu, asante kwa ashangazwa nare Yesu, asante kwa ashangazwa na rehema Yesu, asante kwa ashangazwa na rehema zako Yesu, oh Yesu, ashangazwa, ashangazwa na rehema. Oh Yesu, oh asante kwa ashangazwa na rehema zako Yesu, Inua sauti, inua mikono yako juu.
Raise a voice, raise your hands.
Oh, Asante. Ashangazwa. Yesu eh, eh, asante kwa ashangazwa na rehema Yesu eh, Yesu eh, asante kwa ashangazwa na rehema zako Yesu eh, oh Yesu, asante kwa Inua mikono juu. Mwambie Bwana asante.
Tell the Lord, thank you.
Shakara baba.
Rabo shakata.
Asante kwa rehema zako Bwana. Oh, shakara baba babu. Oh, shakara baba baba boribi kore babu shandare babu shandara
Babu Mungu.
Oh, Shakara baba babu shandara baba baba.
Worship God.
Uterebebebo shakare babu shandare babu. Bokara baba baba shakare babu teribikone. Eteribibibi shukare babu seribikone.
Inua mikono juu.
Yes.
And please.
Thank you.
Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Yes.
Father, thank you for you are good.
Asante kwa ufalme wako unaotawala.
Thank you for your kingdom and your dominion.
Jina lako liinuliwe,
May your name be exalted.
jina lako litukuzwe, na ufalme wako uje,
May your name be glorified. And may your kingdom come.
na mapenzi yako yatimizwe hapa leo
And let your will be done here today as it is in heaven.
kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu wote,
Give us all daily bread.
Tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea,
Forgive us our sins as we forgive those who have wronged us.
Usitutie kwenye majaribu,
Lead us not into temptations,
bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zako na utukufu ni wako hata milele.
but save us from the evil one. For the kingdom is yours, and the power is yours, and the glory is yours forever.
Amen.
Amen.
Tukae.
Please have a seat.
Mbarikiwe watu wote kwa jina la Bwana,
Amen.
All people be blessed in the name of the Lord.
Na kila mmoja,
And everyone,
nisione mtu anatembea,
I should not see any person walks.
na kama umekuja na mfanyakazi wako,
If you came with your servant,
hakikisha anakaa,
make sure they sit,
hata kama ni mtoto wako,
even if it's your child.
Anakaa,
He sits.
Anakaa.
He sits.
Wote mbarikiwe kwa jina la Yesu.
All of you be blessed in the name of Jesus.
Kama una amani, punga mkono wako juu, sema asante Yesu.
If you have peace, wave your hand, say thank you,
Asante Yesu.
Okay.
Jesus.
Yes.
Wangapi ni wafanyakazi kwa mtu au kwenye kampuni ya mtu au kwenye biashara ya mtu au nyumbani kwa mtu? Nyosha wote,
How many you work to a person's house?
Pigie Yesu makofi.
Company.
Wangapi ni wenye nyumba au wenye ofisi?
How many are the owners of the office or you're the owner of the house?
Mungu awabariki.
God bless you.
Kumbe wote tuko hapa, na wale ambao mko nyumbani
Now all of us, we are here. And to those who are at home,
unanisikiliza,
you're listening.
wengine mko mikoani,
Others you are in regions.
wengine mko nchi za nje,
Others you are outside the country.
wengine uko Dar es Salaam lakini umeshindwa kufika,
Others you are in Dar es Salaam but you failed to come.
labda kwa sababu ulikuwa kazini
Maybe because you are at work or
au umeshindwa kwa sababu fulani.
you failed for a certain reason.
Leo
Today,
hakikisha wafanyakazi wako wote
make sure all of your servants and all people of your house,
na watu wa nyumbani mwako wote wanakuwa kufuatilia TV au redio madhabahu hii ya Mungu.
they are sitting to follow TV or radio to this altar of God.
Pigie Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Amen.
Mtu wa drone unaweza kaendelea na kazi nyingine. Haleluya. Nataka muelewe.
I want you to understand.
Napenda sana Mungu atusaidie neema leo.
I would love God to help us and give us grace so that you may understand more, So that we may be delivered.
Tuelewe zaidi ili tufunguliwe. Mungu ametutuma kufungua vifungo.
God sent us to deliver people from bondage.
Kuna watu mko hapa, kuna mambo yanaendelea kwenye nyumba zenu,
There are people you're here. There are things which are continuing in your homes.
hata hamjui.
You don't even know.
Leo Mungu atakusaidia,
Today, God will help you.
Atafungua nyumba yako na atayaweka wazi,
He will deliver your house and put all things open.
Kwa sababu leo ni siku ya kuskaniwa.
Because today Is a day of scanning.
Haleluya!
Hallelujah.
Itawasaidia wenye nyumba
It will help the tenants or those who have offices and their workers and servants.
au wenye ofisi na wafanyakazi wao, kwa sababu watu wengi wamechukua jambo la mfanyakazi nyumbani
Because most people, they've taken the matter of a servant at home
au mfanyakazi ofisini kwake
or any worker at their workplace or in their businesses
au kwenye biashara zake kuwa ni kitu cha kawaida.
To be something normal.
Nawaambia sio kitu cha kawaida,
I'm telling you, it's not an ordinary thing.
Kiko kiroho zaidi kuliko kimwili zaidi.
It's more spiritual, More than physical.
Na wengi maisha yao yamefanikiwa
And many, their lives are prosperous
kwa sababu walileta mtu ofisini au nyumbani, na wengine maisha yao yamekufa kwa sababu walileta mtu nyumbani au ofisini.
because they brought someone at home or at the office. And others, their lives dead Because they brought someone at home or in the office.
Kwa hiyo leo Mungu atawahudumia wote,
So today, God will minister to all.
Na wengine ni wenye familia
And others, the people of the family Or the owner of the office.
au wenye ofisi. Inawezekana ukawa na matendo ambayo labda si mazuri mbele za Mungu kwa ajili ya wafanyakazi wako,
Maybe you're doing the things which are not good before your God.
na wewe pia Mungu atakusaidia.
You too, God will help you.
Wote Mungu atusaidie leo.
All. May God help us today.
Haleluya. Mfanyakazi wa nyumbani au ofisini
Any worker at home or at the office is more spiritual than physical.
ni kiroho zaidi kuliko kimwili, Na kwa sababu wengi kwa kutokujua anakaa na nani, anaumia.
And because many, by not knowing, they are staying with who, They are getting hurt.
Wengine unafikiri unakaa na shetani,
Others, you think you're staying with the devil, But you're staying with an angel.
kumbe unakaa na malaika. Wengine unafikiri unakaa na malaika, kumbe unakaa na shetani.
Others, you think you're staying with an angel, But you're staying with the devil.
Na shetani hawezi kuvaa pembe,
And Satan cannot wear horns.
Anakuwa malaika kuliko malaika akivaa,
He becomes an angel more than when the angel dresses up.
lakini ni shetani kuliko shetani.
But it's the devil more than the devil.
Na malaika anaweza akavaa, asivae kama malaika, au sio kuvaa tu, muonekano wake
And the angel, it might dress, it might not dress like an angel. Their appearance
anaweza akaonekana kama sio malaika,
might appear like it's not an angel, But it's an angel.
lakini ni malaika. Unisikilize vizuri, Hii ni kibibilia.
Listen to me very well. This is biblical.
Kila mahali
Everywhere
kulipokuwa na mfanyakazi,
where there was a servant,
Biblia inasema mwanamke alikuwa akiolewa
the Bible says when a woman was given to marriage,
anapewa na masuria wawili,
was also given to concubines, but also servants.
lakini pia wafanyakazi Hao walikuwa kumsaidia mwanamke.
They were there to help a woman.
Sasa tunapozungumzia mtu wa kufanya kazi nyumbani
When you speak about the person to work at home or at work, Satan
au kazini, shetani analielewa vizuri
understands it very well more than the owners of the house.
kuliko wenye nyumba, analielewa Vizuri kuliko watu waliookoka.
They understand it very well More than the people who are saved.
Shetani anaitwa kama simba ungurumaye,
And Satan is called like a lion who roars.
anatafuta mtu ammeze.
He's seeking for someone to devour.
For any time kwenye familia, nyewe mnajua tuna kitu kinaitwa komboa nini
So wakati wowote in the family, you know we have something called the family Deliverance.
kwenye familia.
In the family,
Shetani anatafuta mlango.
Satan is looking for a door.
Kwenye biashara yako, shetani anatafuta mlango.
In your business, Satan is looking for a door.
Anajua hawezi kupata mlango kirahisi.
He knows He cannot get the door easily.
Mlango unaopatikana kirahisi
The door that can be found easily
kwa watu wowote waliofanikiwa, ambao ni mlango rahisi kuliko milango yote,
to all people who are prosperous, which is an easy door more than all other doors,
ni uhitaji ulionao,
is the need that you have.
Kwa sababu mtu yoyote aliyefanikiwa, uhitaji wake mkubwa
Because any person who is prosperous, their great needs
ni mfanyakazi.
Is a servant.
Yaani hata uwe vipi, hata ufike wapi, hata uwe meneja, hata uwe kiongozi kwenye eneo lolote, mtu rahisi wa kuingia kwako bila kuchekiwa ni mfanyakazi.
No matter how you are, no matter where you reach, and no matter whether you are a manager or you are a leader in any area, the easy person to enter your house without being checked Is a servant.
Na wengi
And many,
unaweza ukapata mfanyakazi, unakuaga tu na interview fulani, anajua kufanya kazi safi, anajua kuongea safi, anajua kusafisha, ni msafi safi, anavaa vizuri safi.
you might get a servant, you just have certain interview. If they know how to work, yes. Do they know how to speak? Yes. Is he clean? Yes, he's clean. He dresses well? Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Sio mshamba.
It's not ordinary.
Wengine wanataka mshamba, wengine hawataki mshamba.
Others they don't want ordinary people, and others they want.
Sasa safi, Unacheki vyote hivyo, yuko sawa kabisa, lakini kiroho zero, hujacheki.
They say good. You check all that. Is okay. But spiritually, Zero. You didn't check.
Na naamini wafanyakazi wote utatoka hapa ukiwa mfanyakazi mzuri, utatoka hapa ukiwa baraka, na hautaondoka kwenye hiyo nyumba ukiwa na laana.
And I believe all these servants, you will live here while you are a good servant. You will live here while you are a blessing. And you won't leave the house while you have curse.
Siku utakapopata muda wa kutoka, utatoka na baraka mtele.
The day you get the time to leave, you will live with blessings, nakwambia.
Hii mtaelewa.
You'll understand.
Wewe mfanyakazi utafaidi na mwenye nyumba utapata faida.
You servant, you will benefit, and the owner of the house also will benefit.
Mfanyakazi utafaidi vipi?
How will the servant benefit?
Kwa sababu umekuja hapa, hata kama kuna mizigo ulibeba, ulifikiri ni mizuri, unaenda kuiachia katika jina la Yesu,
Because you came here, even if you're carrying burdens, you thought they were good. You are going to release them in the name of Jesus.
na utaenda kuwa binti wa baraka, kijana wa baraka.
You'll be A young man of blessing.
Wewe fikiria, labda una biashara yako ya duka
Just think, maybe you have your shop business,
au biashara yako ya labda kazi ya ufugaji, una watu zaidi ya watano ya duka, nafikiri ni mfano mzuri.
or you have the breeding business. You have more than 5 people. The one of the shop, I think maybe you have 10 workers.
Una wafanyakazi labda 10 na wote hujui wametoka wapi, hujui wamebeba nini.
And all of them you don't know. You don't know what they're carrying.
Unafikiri uko salama, kumbe hauko salama.
You think you're safe, but you're not safe.
Yaani kila mtu hapo, huyu anaenda kwa mganga wake ili bosi amuelewe, huyu anaenda kwa mganga wake ili akiba asionekane, huyu wote wanakupiga wewe tu.
Everyone This one goes to his witch so that the boss may understand. And this one goes to so that when they see all of them, they are striking you.
Usalama wako uko wapi kama hujajua siri na ukufundisha?
Where is your safe? If you don't know this secret that I'm teaching you.
Huyu anaenda kwa mganga wake, mganga asalete mbuzi, tunampumbaza akili akuelewe.
This one goes to his witch and they bring the goat and will make him understand.
Wanachinja mbuzi mwezi ujao, wiki ijayo, huyu naye ametoroka, amekwambia naenda likizo nyumbani, nikasalimie wazazi.
They slaughter a goat. Next month, next week, this one also tells you, Let me go greet my parents.
Kumbe sio wazazi, ni wazazi.
It's not parents, it's parents.
Kumbe sio wazazi, ni wazazi.
It's not parents, but their parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaambia lete mayai mawili na kuku mbili, chinja, taja jina lake, lete na picha yake.
Bring two eggs and two Mention his name and bring his photo.
Na siku hizi mtu anakupiga picha hata usijue amekupiga.
And nowadays, people, they might even take a photo of you without you knowing.
Kwa nini usivurugwe?
Why don't you be confused?
Mwingine anakwambia chukua hiki, kaweka kwenye meza yake, asione.
Another one tells you, take this, put in his table. And he might not
Hakikisha umefunika kwenye kona,
make sure you've covered it by the corner.
kila mahali katika roho wewe ni zero.
Everywhere in the spirit.
Leo ninakufungua mfanyakazi na kufungua, na hata kama ulikwenda kwa waganga leo utajua ulidanganywa, utaachana na kila waganga ili uwe baraka.
Today I deliver the servant. Even if you went to witches, you will leave all the witches so that you may be a blessing.
Yesu amenituma nikusaidie.
Jesus sent me to help you.
Nitakuonyesha kwenye Biblia wafanyakazi wazuri walivyofaidi na wafanyakazi waliojiepusha na mambo hayo waliondoka vipi, na waliofanya hayo waliangamizwa vipi.
I'll show you how good servants benefit. And the servants who will run away from these things, how did they live? And those who did that, how they were destroyed.
Kwa leo, kabla sijaachilia kuscan au kucheck watu,
So today, before I release the scanner or checking people, hallelujah, before the scanner is put,
haleluya, kabla skana haijawekwa, anza kujiscan mwenyewe.
start scanning yourself.
Hello, nawapenda sana wafanyakazi wa nyumbani na maofisini,
I love so much the servants at work and in the office.
na Yesu anawapenda wote, na Yesu anataka muwe katika hizo familia msaidie.
And Jesus loves them all. And Jesus wants you to be in those families and help.
Na kwa sehemu nyingine mna hatima za watoto, mna hatima ya mtu aliyekuajiri pia.
In other places, you have the destiny of children. You have the destiny of the people who have hired you.
Hii ya leo tu hii haiishii hapa,
This of today is not ending here.
sio muda mrefu itakuja nyingine,
Not long, it will come another one.
na tutakuwa na maombi haya mara kwa mara kwa jina mabosi, wafanyakazi pamoja na mabosi wao.
And we'll have these prayers, the bosses, the servants.
Lazima tukutane kwenye madhabahu wote.
We must meet at the altar, all of us.
Sema amen. Ngeza, unajua mimi nafanya kazi kwako lakini mimi sijaokoka. Mimi sijasema okoka hujaokoka.
They work at your place, but I'm not saved. I did not say you are saved or you are not saved.
Anafanya kazi kwako. Siku ya leo ni ya maombi ya wote.
They are working at your home. Today is the day of prayers to all.
Hajaokoka, ameokoka, tunataka
They are saved, they are not saved.
kuscan.
We want to scan.
Wengi mnawapokea tu. Wewe umetoka wapi?
Many you just receive them.
Kwenu ni wapi wewe?
Where are you from?
Unajua kazi? Ndio. Unajua kufua?
Do you know how to work? Do you know how to wash?
Ndio. Unajua unaoga vizuri? Ndio. Wewe ni msafi?
Do you shower properly?
Ndio.
Are you clean? Yes.
Unamjaribu tu kuoga, kuwa msafi.
You try them to shower, being clean.
Baada ya muda mfupi unasikia watoto wanaharibika.
After a short while, you get children that are destroyed.
Mtoto wako tabia inabadilika.
Your children's behavior changes.
Sio anapenda. Na huyu anayefanya sio kwamba anapenda, alishatekwa kwenye ufalme fulani.
It's not that they like. And the one who does it, it's not that they like doing it. They were already taken to a certain kingdom.
Leo tulikuwa naongea fulani sehemu fulani na watumishi wa Mungu kudiscuss hii naongea.
Today we're speaking with the servants of God. We're discussing about this, what I'm speaking.
Mnakumbuka?
You remember?
Mnamkumbuka yule ambaye Yesu alimkuta na mapepo makaburini?
You remember the one whom Jesus found in with demons by the graves, by the tombs.
Alikuwa anaitwa nani? Aliulizwa jina lako nani?
He said, what is your name?
Akasema jeshi.
He said, we are Legion. Legion.
Tulisoma hapa jeshi.
Legion.
Legion ilikuwa ni nini? Ni vikosi vingapi? Tulisoma pale. Tupe tafsiri ili watu waelewe. Sasa unaajiri mtu ana legion.
Now you hire someone and he has a legion, an army.
Hajakuja mwenyewe, amekuja na jeshi.
He did not come himself, he came with an army.
Na unasema karibu, kumbe unakaribisha majeshi.
You say, welcome. You just welcome the legion.
Hallelujah. Soma watu waelewe. Ayaya. Yesu anamuuliza mtu mmoja, unaitwa nani?
Jesus is asking one person, what's your name?
Wewe ni nani?
Who are you?
Hataji jina lake, asema mimi naitwa jeshi, mimi ni jeshi.
I am a legion.
Unaajiri wewe unaona ni binti, unaona ni kijana, lakini kumbe ana jeshi.
You hire a young student, he's a young man, but he has a legion behind him.
Yes, Luka 8
Soma.
mstari wa 29. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungiwa minyororo na pingu, akavikata, kwa vile akakimbizwa jangwani.
Aha. Na pepo mara nyingi. Aha. Twende moja kwa moja pale chini. Aha.
30. Yesu akamuuliza, jina lako ni nani?
Aha.
Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Jeshi. Aha. Pepo wengi wamemwingia. Aha.
Wakamsihi asiwaamuru.
Basi tupe tafsiri ya jeshi.
Yes.
Ndio kitu nilikuwa nataka.
Pale chini inaonyesha jeshi ni nini. Naona tukiwa kuwa na Biblia zote. Ayaya. Mko tayari kufunguliwa? Mko tayari kupona? Nawaambia wote wafanyakazi, hata kama katika ulimwengu wa roho ulikuwa hauko sawa, leo utakaa sawa. Na kwa sababu umesikia haya, kama ulikuja kaa sawa, alafu usikae sawa, pona pona yako itakuwa ni wewe kukimbia, usikae tena kwenye hiyo nyumba.
Ni mtume Legion.
Lakini ukitaka kuwa salama, amua kusalenda kwamba sitaki nitumike vibaya, nataka kuwa baraka. Aha.
A legion anamaanisha kwamba ni jeshi la wanajeshi wasiopungua 5,000 mpaka 6,000.
5,000 mpaka elfu ngapi?
Sita.
Anaambia mimi ni jeshi. Maana yake ni jeshi la wanajeshi wasiopungua 5,000 mpaka 6,000.
I'm the legion. It means it's the army of soldiers who are not less than 500 up to 600.
Wewe umemkaribisha mmoja.
You have welcomed one.
Kwa uwe kiroho zaidi, usiwe kimwili sana.
So be more spiritual and do not be physical.
Bora usimcheki mtu kimwili, hata kama ni mchafu utamrekebisha,
Better you don't check someone physically. Even if it's dirty, you'll change them.
hata kama hajui kazi utamsaidia, hata kama amekosa kitu fulani utamsaidia.
Even if they don't know how to work, you'll help them. Even if they don't have a certain mind, you'll help them.
Lakini akiwa na jeshi
But if they have a legion,
unapigwa kuliko kupigwa na uchafu.
you are struck more than being stricken with dirty.
Unanielewa? Siku moja tulikuwa hapa, wakati tuko pale, mwenye nyumba mmoja aliyeajiri binti, binti alikuwa ameshachukua mpaka nguo ya mtoto, ameenda kuifunika porini, kachukua na nguo sijui anazouza, biashara ikaanza kuharibika, akaifunika kule, anaelekezwa.
One day we were here, while we were, and one owner of the house who hired a servant, and that servant took the clothes of a child, and he went and covered it by the weapon, and took the clothes that was, and business began, and she covered. He was instructed.
Watu yeyote unayempokea nyumbani ana sura hizi
People, anyone you receive them at home, they have how many images? Two images.
mbili. Yeyote unampokea kwenye biashara yako kwamba akusaidie kazi, akusaidie kuongea na wateja, akusaidie kupokea pesa, akusaidie kubeba mizigo, wana sura hizi.
Whoever you receive them in your business, that to help you work, to help you to speak with customers, to help you to receive money, to help you carry. They have how many faces? Two faces.
Na wengine asilimia kubwa wameelekezwa nenda pale.
And others, a big percent, they were directed, go there.
Wangapi wanakumbuka ushuhuda wa binti mmoja hapa?
How many remember a testimony of a lady?
Binti mmoja alikuwa hapa.
One girl was here.
Alikuwa hapa.
She was here.
Alikuja kushuhudia hapa na binti wa kazi, nafikiri alikuwa amekimbia.
And she came testifying while the servant ran away.
Yeye alikosa mfanyakazi, mfanyakazi aliyekuwa naye akaondoka.
And he wanted a servant, and the servant he had, he ran while he was by the bus stop.
Akiwa stendi anahangaika nitapata wapi? Binti anatokea.
And the lady came.
Anasema mimi sina kwa kwenda, nimefukuzwa.
I don't have anywhere to go. I will check her.
Akampokea. Mnakumbuka nini kilimtokea?
What happened?
Ha? Nani anakumbuka? Alirudi naye nyumbani. Nini kilimtokea?
He went back with it. What happened to that lady?
Nakumbuka ushuhuda wake, mpaka watoto waliingiliwa na hivyo vitu.
I remember her testimony. Even children. Those things entered.
Alimkuta chumbani akiwa anafanya mambo ya kichawi.
He found her at by the door. He was doing the things of witchcraft.
Hajamtafuta, amejileta.
She did not even look for her. The girl came.
Leo Mungu amenituma kufungua tu kila mtu wa kazi, kila mtu wa kazi, kila mtu wa kazi lazima afunguliwe.
Today, God has sent me to deliver every servant must be delivered.
Awe ofisini lazima afunguliwe.
Whether they're in the office, they must be delivered.
Na tutakuwa na hili kongamano kama sio baada ya miezi miwili, ni miezi mitatu.
And we'll be having this conference. If not after every 2 months, it will be after every 3 months, we have to have it here.
Lazima tuwe nalo hapa. Hata kama ni kibarua wako, mradi anahusika na mambo yako, mwambie leo ni siku yetu wote.
Even if it's the person who helps you, as long as he's dealing with your thing, tell them today's our day.
Usiende kimwili sana.
Do not go more of
Huyu dada alipokea mtu akamleta ndani, anajua nimepata mfanyakazi, mpaka anahadisia mwenzake,
this lady received someone and brought her in, knowing that I found a servant.
He was even telling the servant, others are struggling to get servants.
kwamba wengine wanahangaika kupata wafanyakazi, Mungu huyu ameniletea, amekuletea.
But this God have brought her to me. He brought her to you.
How sure you are?
Una uhakika gani?
Amekuletea.
He brought him to you.
Unaweza ukaletewa jeshi ndani ya mtu mmoja.
And the legion might be brought to you in one person.
Pale kwangu nyumbani,
At my house, at home, they brought a certain girl.
walileta binti mmoja, Kamwangalia nika huyu,
They looked at her and said, "This one, let us see."
ngoja tuangalie hapa." Kaachilia upako, nikaja huku kule nyumbani kule, mimi niko huku, nasikia kumewaka moto.
I've released anointing. And they came here. At home, I was here. I hear fire is burning.
Nini kimewaka?
What happened?
Binti anapiga kelele, anasema wanakuja kumfuata.
A girl is screaming, "They are coming to follow me."
Maana yake nini?
What does it mean?
Anapoingia yeye, anapokuwa ndani, ni mlango wao wao kuja, lakini wanakutana na upako.
When she's in the house, it is their door for them to come. But they are meeting anointing.
Yaani kuna watu hawezi kuingia nyumbani kwako
There are people that cannot enter at your house because you have a certain intention.
kwa sababu wewe una level fulani, lakini mfanyakazi anaingia, na kuna mtu akiingia nyumbani kwako milango fulani imefunguka.
But a servant, it just enters. And there's a person when they enter your house, there are certain doors which are opened.
Halo, halo. Ndio maana hata mfalme, watu wa giza wanajua haya.
That's why even people of darkness, they know this.
Watu wa giza hawapokei mtu mpaka wajue huyu ni nani huko.
The people of darkness, they don't just receive a person until they know who is he or who is she there.
Ni nani huyu?
Who is he?
Yesu mwenyewe.
Jesus himself.
Yesu mwenyewe.
Jesus himself.
Watu watakaokuwa nao wanafanya naye kazi, hakuja tu katikati ya wazee, njoo Petro, njoo.
People who were working with him,
Hapana, usiku kucha anapiga maombi, analia.
you don't just come and say, Peter, come. The whole night he was praying.
Kupata hao watu katika roho ni wakina nani?
To get these people in the spirit, who are they?
Je, nisije nikachukua mwenye jeshi?
So that I may not take the person with the legion.
Aliposhuka akamwangalia Petro, akasema, wewe nimekuona, sio wewe, sio Simoni, wewe ni Petro, wewe njoo.
When he went back, he looked at Peter. He said, you are not Simon. You are Peter. Come.
Ameshamuona upande wa pili, sio Simoni kama wanavyomuita.
They have already seen him in the other side. It's not Simon as they called him.
Angekuwa anachagua kwa upande wa nje, Petro asingechaguliwa.
If he was choosing on the outside, Peter would have never been chosen.
Jina lake mwenyewe tu linamfanya asichaguliwe.
Because his name itself, it make him not be chosen.
Jina Simon Bar-yona, tafsiri yake ni chombo kidhaifu.
The name Simon, son of Jonah, it means it's a weak vessel.
Nani anataka hicho?
Who want that?
Tafsiri yake ni mfanyakazi hajui kazi.
The meaning of it is the servant who doesn't know work.
Tafsiri yake ni mvivu.
Its meaning is lazy.
Tafsiri yake ni mchafu labda.
The meaning of it is dirty maybe.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafsiri yake chombo kidhaifu, hawezi kazi.
The interpretation of it, the weak vessel, he cannot work.
Sasa wewe unamwangalia picha, ukimfanyia interview hawezi kazi huyu.
Now you look at the image. When you He cannot perform.
Lakini Yesu akaenda mlimani ili aone nini?
But Jesus, he went by the mountain so that he may see what?
Aangalie askani rohoni.
He look at this soldier in the spirit.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nani anafaa kuwa na mimi?
Who is worth of working with me?
Mpaka kumsaliti
Being with me. Even the one who will betray, he chose him at the mountain.
alimchagulia mlimani, kwamba ili nife niokoe watu lazima nichague mwenye jeshi lake naye.
For me to die and save people, I must choose one with the legion.
Hallelujah. Akachaguliwa Yuda.
He chose Judas.
Ndio. Hello? Hello? Wangapi wanasema nataka kuwa mfanyakazi bora?
How many are saying I want to be the best worker?
Nakwambia baada ya upako wa leo mtakuwa wafanyakazi bora.
I'm telling you, after today's anointing, you'll be best workers.
Hautafanya jambo lolote kinyume na bosi wako.
You won't do anything against your boss.
Utafanya mambo mema ili baraka ziwe juu yako.
You'll do good things for the blessings to be upon you.
Maandiko yanasemaje?
The scriptures, what are they saying?
Alipae mema
Whoever pays good by evil,
kwa mabaya, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
evil will never depart from their Do you understand me, all workers?
Mnanielewa wafanyakazi wote? Yoyote aliyekuajiri angeweza kuajiri mwingine akakuacha wewe, lakini alikuchagua wewe.
Whoever that have hired would have hired someone else, but he chose you.
Amekuchagua wewe kwa wema.
Chose you with good.
Tenda mema, mazuri hayataondoka maishani mwako.
Do good, and good things won't depart from your house and your life.
Mithali 17:13.
Soma.
Yeye arudishaye mabaya
Yeye anayerudisha mabaya baada ya kutendewa mema,
badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
mabaya hayataondoka Nyumbani mwake.
Ndio.
Sijawahi kuona mchawi, mshirikina anayefanya kinyume na mtu au bosi wake au nani, anayefanya mabaya juu yake, sana sana akifaidi,
I've never seen a wizard, a sorcerer who does evil against them. And most especially when they benefit,
amekuwa mchawi wa kula nyama za watu.
They become wizards of eating people's meat.
Ndio faida yake kubwa huko, lakini hakuna faida, na hiyo ni laana nayo.
That is their benefit. And that also is curse.
Mwisho wake ni mbaya.
And its end is bad.
Ukitaka kuwa na mwisho mzuri, hata kama nitakuonyesha kwenye Biblia, hata kama utapitia magumu,
If you want to have a good end, even if even if you go through hard times, still they will never let you sink.
bado hayatakuzamisha wewe. Oh. Haya, tusomee kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema Yusufu alipoingia nyumbani mwa Potifa,
When Joseph entered at Potiphar's house,
akawa tena sio mwajiriwa, ni mtumwa aliyenunuliwa.
and he was not employed, he was
Potifa akafanya uchaguzi mzuri.
a slave who was bought. And Potiphar did it right.
Katika watumwa mia mbili akaona mtumwa mmoja amechokachoka,
Among 200 he saw one slave who was tired.
ana sura nzuri lakini amechukuliwa, amechokachoka lakini yuko hana nguvu sana, kimwili hana nguvu, kwa sababu ka Yusufu kalikuwa kadogo tu, kimwili hana nguvu,
He has a good face, he's tired. He's tired, but he's not strong, and the physical is not strong. Because Joseph was still young, and his body was not as strong as much.
Akaacha watumwa wote wengine wote, akamchagua Yusufu.
And he left all other the rest of other slaves, and he chose Joseph.
Akasema naomba ako hapo, ako hapo. Sasa bosi aka hata hela tutakupa kwa bei rahisi tu, aka akakufanya lete nipatie aka aka tu.
He said, "Boss, we'll give you in a cheap price.
Kumbe amegundua kana nguvu ndani yake,
Just give me." But he realized that he has power in him.
sio nguvu mbaya, nguvu nzuri.
It's not the bad power, but it's good.
Amen.
Ikawa Yusufu alipokuwa nyumbani mwa Potifa, soma.
When Joseph was in the house of Potiphar, Genesis 39,
Yes. Mwanzo 39, Mwanzo 39 mstari wa kwanza.
Aha.
39 from verse 1.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa Waishmaeli, Mwa Waishmaeli waliomleta huko.
Akaletwa mpaka Misri na Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mkononi mwa nini? Mwa Waisraeli, Mikononi mwa nani?
Mwa Waishmaeli.
Waishmaeli.
Ndiyo,
Akamnunua,
ndiyo.
Sio mfanyakazi. Kumbuka wewe ni mfanyakazi, wewe ulivyo kwa bosi wako, wewe ulivyo sasa hivi, wewe sio mtumwa, ni mfanyakazi, Unalipwa mshahara.
Remember, you are a servant. The way you are to your boss, the way you are now, you are not a slave. You are a servant. They pay you salary.
Yusufu alinunuliwa kama ng'ombe ya kulima,
Joseph, he was born like a cow to farm, like a slave, and not a servant.
kama mtumwa, sio mfanyakazi. Aha.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Rudia tena,
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Wote turudie kwa sauti.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Rudia sauti kubwa.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Sasa wafanyakazi wote turudie, muulize mfanyakazi mwenzako, wewe nani yuko pamoja na wewe? Nani yuko pamoja na wewe?
Who is with you?
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
The Lord was with Joseph.
Yes.
Kuna mwingine unamuingiza nyumbani mwako, shetani yuko pamoja naye,
There's another person you put them Devil is with them.
Jeshi liko pamoja naye.
The legion is with them.
Rudia tena hapo.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sijui Kiswahili cha kisasa kinasemaje.
Inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
Alikuwa pamoja Na Yusufu. Wewe ambaye ni bosi uko hapa,
You who is the boss and you are here.
Muulize mwenzako, Muulize wewe wa kwako nani yuko pamoja naye?
Ask your fellow. Ask them. He was who is with them.
Amekuja na nani nyumbani mwako?
He came with you at your house.
Amekuja na nani kwenye biashara yako?
They came with you at your business.
Hapo ndio utajua sio kila mtu akumwajiri,
There is where you will know that not everyone Not everyone to give them a chance.
sio kila mtu akumpa nafasi. Lakini wale ambao mmekubali kuja kwenye madhabahu leo,
But to those who agree to come to the altar today, it means you accept to be
maana yake unakubali kuwa mfanyakazi wa baraka.
Amen.
Acha neema ikuangukie.
Yes.
Grace befall you.
Acha neema ikuangukie.
Let grace befall you.
Na utakapomaliza kazi vyema, utaondoka na baraka.
When you finish your work, you will leave with blessing.
Amen.
Na kupitia hapo kuna baraka zako.
And through that there is your blessing.
Ukifanya vibaya kuna laana zako pia.
If you do bad, there is also your curse.
Ndio. Hallelujah.
Unanielewa wafanyakazi? Usijaribu kufanya vibaya kwa mtu aliyekuajiri.
Don't ever try to do bad to people.
Alikuchagua wewe akaacha wengine.
He chose you and leave others.
Mthamini sana.
Value them.
Hata kama kuna mahali anakuonea, Mungu atakusaidia, lakini usifanye chochote kibaya.
Even if there are places that he oppresses, God will help you. But don't do anything evil.
Wale ambao mko majumbani,
Those who are at home,
fungua TV, fungua redio, fungua mitandao.
open a TV, open radio, and open social media.
Kama ikiwezekana, ingia kwenye Zoom au Google Meet ili niwe nawaona na wafanyakazi wako live live.
If it's possible, enter in Zoom or Google Meet, so that I may see you and your servant live.
Ndio.
Hello? Ndio.
Yes.
Mfanyakazi ni mtu wa muhimu.
A servant is a very important person.
Unaondoka nyumbani unamwachia mtoto.
You live at home.
Nani unaweza kumwachia mtoto namna hii?
Who you can give a child to like that?
Na wewe mfanyakazi lazima ujue, hata kama huyo mtu inawezekana amekukosea, amekuamini sana.
And your servant must know. Even if that person maybe have done wrong to you, he have trusted you.
Ukiaminiwa, jiamini, uwe mwaminifu.
When you are trusted, just have confidence and be faithful.
Yes.
Kumbuka wewe leo uko kwa mtu, kesho utakuwa na kwako.
Remember, you are living to someone's house. Tomorrow you will have your own house.
Na Biblia inasema alipaye mabaya kwa mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
And the Bible says, whoever pays evil will never leave their house.
Amen.
Usikubali kubeba mabaya kutoka kwa boko.
Don't ever accept
Yes.
Beba mema, nenda nayo.
but carry good and go with them.
Hallelujah. Ndio.
Mnanielewa mabinti?
Do you understand me, ladies?
Mnanielewa vijana?
Do you understand me, young man?
Unanielewa uliyeajiriwa hata dukani kwa mtu?
Do you understand me, even you with the shopkeeper to someone's shop?
Ukitaka maisha yako yawe baraka na uwe na uzao wa baraka,
If you want your life to be of blessing and have the offspring of blessing, be good to the one who have hired you.
uwe mwema kwa aliyekuajiri. Mungu atusaidie.
May God help us.
Kule mnanielewa? Kule mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Punga mkono kama mnanielewa.
Yes.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
The Lord was with Joseph.
Yes.
Huyu anamnunua Yusufu, hajui nani yuko naye, ila amefurahiwa tu na Yusufu.
This one is buying Joseph, not knowing who is with him, but is just delighted by Joseph.
Na katikati ya watumwa wale kuna wengine shetani alikuwa pamoja nao ili kufanya kazi yake.
And at the midst of those there were others. The devil was with them so that he may do his work.
Ndio.
Mapepo yalikuwa pamoja nao
Demons were with them
kufanya kazi zao.
to do their work.
Wangapi hapa wameshuhudia mabinti wa kazi
How many have testified they servants?
wamekuja wakiwa wachawi nyumbani, wengine wamekimbia, wengine wakasema nataka kuacha uchawi nipeleke kwa mtumishi wa Mungu.
They came while they were wizards at home. Others have run away. Others say, I want to leave witchcraft.
Na umekaa naye miezi
And you stay with them months.
na analala na watoto wako, au anakaa anashinda na mtoto wako.
And he sleeps with your children. Or he stays with your child.
Nini kinaendelea?
Going on.
Nataka niwaambie, watoto wengi maisha yao yameharibiwa majumbani.
And I want to tell you, most children, their lives, they were destroyed at home.
Tukiwapata wafanyakazi wazuri wanaweza kusema na mimi naenda madhabahuni, nataka Mungu anisaidie niwe mfanyakazi mzuri.
If you get good servants who can say, I'm also going to the altar. I want to go so that God may help me.
Tutakuwa na familia zenye nguvu, familia za watoto wenye akili shuleni.
We will have the families of the children who has blessings.
Hallelujah.
Yaani ninasikia
I feel this conference Only one month and I'll call another conference.
ili kongamano sio miezi miwili tena, mwezi mmoja tu ninaitisha kongamano. Hello, Arise.
Hello.
And
And shine.
Arise.
And
And shine.
Mwambie jirani yako nataka kufunguliwa, nataka kufunguliwa.
Tell your neighbor, I want to be delivered. I want to be delivered.
Yaani siku hiyo kama ni mama mwenye nyumba, mwambie leo una likizo, usifanye kazi.
That day, if it's a mother of the house,
Ni madhabahuni leo.
Today you have
Leo ni siku yako ya kubarikiwa na kuskaniwa vizuri.
Today is your day of being blessed and being scanned well.
Mpe likizo siku hiyo.
Give them leave that day.
Siku kama ya leo, mwambie hata usifagie mwanangu, nitafagia mwenyewe, lakini
The day like today, but today we are going to the altar.
Mwezi ujao hiyo siku kama ya leo nitatangaza pumziko la wafanyakazi wote wa nyumbani. Pumziko lao ni madhabahuni leo.
Next month today, like today, I will announce
Wanapumzishwa kimwili na kiroho. Kama kuna mizigo inang'olewa, wanakuwa huru.
Be given leave in the spirit and in the flesh. If they have burdens, they will be set free.
Wewe umeajiri watu kwenye ofisi yako, unategemea kusaidia kazi.
You hired in your office. You're expecting In the spirit, they are in the flesh, they are helping you.
Kimwili wanakusaidia, kiroho wanakupiga.
In the spirit, they are beating you up.
Wengine wanajua huyu akishinda hapa tunashindwa kuiba.
Others, you know, if this one stays here, So every day,
Kwa kila siku kichomi. Kila siku siji leo nasikia nashindwa.
Not coming.
Wamekubebesha mizigo usiku kucha.
They've made you carry luggage the whole night.
Mchana ni bosi, usiku wewe ni mtumwa.
In the morning, you are a boss, but in the night, you are a slave.
Mtoto wa kazi anamtoa bosi kwenda kulima usiku.
You have never heard the servant is going out to farm.
Bosi anashangaa na tope miguuni. Nani ananilimisha?
Who made me farm?
Nikasirike nisikasirike? Nikasirike nisikasirike?
Should I get angry or not?
Kesho usisahau, Usijisahaulishe,
Tomorrow, don't forget. Do not forget.
Usijisahaulishe.
Do not act forgetful.
Kesho ni kongamano kubwa la upako wa kuvuka mipaka.
Tomorrow, it's a big conference of the anointing of crossing borders.
Lazima uvuke mipaka.
You must cross borders.
Mipaka ya Tanzania lazima uvuke.
The borders of Tanzania, you must cross.
Mipaka ya Afrika lazima uvuke.
The borders of Africa, you must cross The borders of economy, you
Mipaka ya kiuchumi lazima uvuke.
Amen.
must cross them.
Yes.
Woo! Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Stop claps.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Watoto wako lazima wafunguliwe.
Your children must be delivered.
Kongamano lijalo watu watabeba watoto wafanyakazi kutoka Kenya watawaleta, kutoka Msumbiji watawaleta, kutoka Malawi watawaleta,
Servants from Kenya, From Malawi, they'll bring them.
Watabeba watu kutoka nje ya nchi watawaleta hapa, Watawapa wafanyakazi wao likizo ya siku hiyo, nenda Arise, na nitakuwa na kuangalia kwenye TV.
They'll carry servants from outside the country, they'll bring them. They'll give their servants leave. And they'll be watching you on TV.
Halo, muko tayari? Wangapi wako tayari?
Yes.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Kwa nini Yesu amekuleta hapa?
Why Jesus brought you here?
Anataka kutengenezea mwisho wako mzuri.
He wants to give you a good end.
Hata kama leo ni kibarua, hata kama unafanya kazi kwa mtu, Mungu hataki uishie hapo.
Even if today you are day even if you're working somewhere, God does not want you to end there.
Amekupeleka hapo ili iwe daraja yako nzuri na wewe kufika mahali fulani.
He have brought you there so that it may be a good bridge for you to reach somewhere.
Lakini ukienda vibaya, hilo ni shimo lako la kutumbukia katika maisha.
But if you don't do well, that is your pit to drown in life.
Tumika vizuri,
Be used well.
Kataa kabisa ushirikina.
Refuse superstitions.
Mungu anawachukia washirikina.
God hates superstitions.
Mungu anachukia washirikina.
God hates superstitions.
Ukisoma katika maandiko, Waamuzi ukisoma vizuri Waamuzi, ukisoma Kumbukumbu la Torati, maandiko anasema mimi Mungu, yoyote atakayoendea wapunga pepo,
If you read in the scriptures, To the book of Judges. If you read well Judges, if you read the book of Deuteronomy, the scriptures are saying, I God, whoever will go to the diviners, the witches,
waganga, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
I'll fasten my face to the person and separate that person with his people.
nitamtenga na watu wake.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 6.
Aha. Aha.
Ni mtu yule
Mtu yule atakayewaendea
atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao.
wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao. Kitendo cha wewe kutegemea nguvu za giza
The act of you depending on the powers of darkness
katika maandiko ni kuzini.
in the scripture is fornication.
Yes.
Ni kuzini na miungu mingine, ni kuzini
You're fornicating with other gods. It's fornication.
na madhabahu au na watu wanaosimamia madhabahu za miungu mingine.
With the altar or with the people who are managing other altars.
Aha.
Ili kuzini pamoja nao.
Aha.
Nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.
Nitakaza uso wangu juu ya huyo mtu, nitamtenga na watu wake.
Yes.
Maana yake utakuwa juu ya laana,
It means you'll be upon curse.
utakuwa chini ya laana, sio juu ya laana.
You'll be under curse.
Laana itakuwa juu yako.
And curse will be upon you.
Na maishani mwako kataa kabisa kutembea kwa laana.
And in your life, refuse completely to walk with curse.
Pambana kila unapokaa utoke na baraka.
Fight wherever you stand, live with blessing.
Kila mtoto uliyepewa mtunze, mtunze upate baraka.
Every child you are given to take care of, take care of them.
Cha kwanza sio mshahara.
It's all blessing.
Hata kama mshahara ni 50,000, achana na mawazo ya mshahara sana.
Even if the salary is 50,000, leave the thoughts of salary.
Fanya kwa uaminifu upate baraka.
I do it faithfully so that you may acquire blessing.
Yes.
Upate nini?
You get what?
Baraka.
Baraka.
Blessing.
Kiswahili cha kisasa mtume.
Haya, uko naye huyu ndugu yako, nani yako huyu? Mke wako eh? Mke wako ulimpenda sana. Haya, uwe na amani. Anafunguliwa leo. Mwambie afungue sura yake. Fungue vizuri, si unampenda? Haya, leta hapa. Taratibu tu. Mwambie anaangalia usoni. Toa mkono huo, mtoe mkono, mtoe mkono. Haya. Unafanya nini? Leta maji. Sasa na nyie huko. 1, 2, 3. Mwache na usirudi tena kwenye maisha yake. In Jesus name. Sasa mnisikilize. Mnisikilize. Mwambie amke akae kwa mume wake. Mnisikilize.
Please listen.
Unafanyaje? Unafanya nini? Haya. 1, 2, 3. Weka chini. Weka hapo. Na unafanya nini? Umekuja kumuua nani? Kumuua nani? Haya, mmechelewa sasa. 2, 3. Out. Funga kinywa. Toka. Nataka muelewe.
I want you to understand.
Mwamshe wakae. Nisikilizeni.
Listen.
Leo ni kuskani
Today is scanning.
kila mahali.
Everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mfanyakazi,
Every servant,
kila mfanyabiashara, wafanyakazi wako lazima wafunguliwe.
every business person, your servant must be delivered.
Unaona? Unaona? Hey, wako wapi askari? Wewe unafanya nini pale? Njoo. Sikiliza, mwachie. Kila mmoja unisikilize. Sitaki dakika chache nitakuwa nimemaliza hili zoezi, alafu nitafungulia. Wote mtulie sasa. Haleluya. Hebu sema inawezekana. Haya, naomba mkae chini, mkae chini. No. Out. Umekoma nini?
Nimekoma, nimekoma, siji tena.
Umekoma nini? Uji tena.
Nimekoma, nimekoma.
Umekoma nini?
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa anamtesa huyo,
Ulikuwa unamtesa kufanya nini?
asifanye chochote kibiashara, asifanikiwe,
Ha?
Asitwe bosi.
Ulikuwa unamtumia kufanya nini?
Ah, Apostle.
Leo umekwisha. Out. Kelele, funga kinywa. Toka. Sasa mnisikilize. Haleluya. Mnisikilize. Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Roho wa Mungu yuko hapa.
The Spirit of God is here.
Majeshi ya malaika yako hapa.
And the forces of angels are here.
Sikilizeni ninachosema.
Listen to what I say.
Wengi wenu wengine ni wafanyakazi nyumbani,
Many of you, others, you are servants at work.
mnatunza watoto.
You are taking care of children.
Kila mtoto anayezaliwa ana malaika wake.
Every child who is born, they have their angels.
Wewe nini tena? Ha? Unafanya nini? Haya, kelele, funga kinywa, toka. Kelele, out. Achia kinywa chake na usimtese tena. Amen. Haleluya. Pale ulipo naomba kila mmoja utulie sasa. Unisikilize taratibu. Huyo mpeleke kule nje. Unisikilize taratibu. Unisikilize taratibu. Unisikilize taratibu. Nataka haleluya.